Simulizi yetu nzuri ya siku ya leo inaanza kwa kumulika bibie Veronica Ochimen, mwanadada mrembo kutokea nchini Luzalandi katika familia ya kitajiri ya Mr. Ochimen Obamba ambaye alikuwa ni tajiri mkubwa sana ndani ya nchi hiyo ya Luzalandi. Wanafamilia wawili wanajikuta wanaingia katika mtafaruko mkubwa sana baada ya Veronica kupata ujauzito kutoka kwa kijana ambaye kwa ardhi na mtazamo wa Mr. Ochimen Obamba ambaye alikuwa ni baba wa Veronica, kijana yule hakuwa na hadhi ya kuwa mume wa Veronica. Ochimen Obamba anamtaka mwanaye atoe mimba ile akidai kwamba mwanaume aliyekuwa amempatia ujauzito hakuwa na hadhi ya kuingia katika familia yake. Hapo sasa ndipo Veronica akaanza kulalamika akiwa anadai kwamba tayari yeye alikuwa ni mtu mzima ambaye alikuwa anastahili kufanya maamuzi yake yeye mwenyewe. Alikuwa anadai kwamba hataki tena kupangiwa ni kitu gani cha kufanya. Na ni kweli kabisa, Veronica alikuwa ni binti mkubwa wa miaka 25 ambaye tayari alikuwa amehitimu masomo yake ya shahada ya kwanza ya uchumi katika chuo kikuu cha Texton ndani ya nchi ya Luzalandi. Hiyo sasa ilikuwa inakuonyesha kama mwanadada huyu alikuwa na vigezo vyote vya kufanya maamuzi chanya ambayo yangeratibu maisha yake ya baadaye. Na japo kwamba kwa ametegemea kupata mimba ile kutoka kwa kijana ambaye alikuwa ni mwanafunzi mwenzake pale chuoni Texton, lakini sasa alikuwa amejiapiza kuilea ile mimba mpaka pale atakapojifungua na kuanzisha familia yake mpya. Na penzi lao sasa lilikuwa limeshamili zaidi kipindi cha mwisho cha masomo yao, ambapo sasa Veronica hakujali maisha duni ya kijana yule ambaye alikuwa ameingia naye katika mahusiano. Richard Joseph ndio majina ya kijana huyu ambaye alikuwa ameingia kwenye penzi zito na mtoto wa kitajiri ambaye alikuwa anafahamika kama Veronica Ochimen. Aprili 24 ya mwaka 1998, wawili hao wakiwa na miezi miwili tu toka wamehitimu masomo yao, ikiwa ni miezi mitano tu toka mama mzazi wa Veronica amefariki. Hiyo ndio siku ambayo Veronica alikuwa amejigundua kwamba alikuwa ni mjamzito. Simulizi yetu nzuri ya siku ya leo inaanza kwa kumulika bibie Veronica Ochimen, mwanadada mrembo kutokea nchini Luzalandi katika familia ya kitajiri ya Mr. Ochimen Obamba ambaye alikuwa ni tajiri mkubwa sana ndani ya nchi hiyo ya Luzalandi. Wanafamilia wawili wanajikuta wanaingia katika mtafaruko mkubwa sana baada ya Veronica kupata ujauzito kutoka kwa kijana ambaye kwa ardhi na mtazamo wa Mr. Ochimen Obamba ambaye alikuwa ni baba wa Veronica, kijana yule hakuwa na hadhi ya kuwa mume wa Veronica. Ochimen Obamba anamtaka mwanaye atoe mimba ile akidai kwamba mwanaume aliyekuwa amempatia ujauzito hakuwa na hadhi ya kuingia katika familia yake. Hapo sasa ndipo Veronica akaanza kulalamika akiwa anadai kwamba tayari yeye alikuwa ni mtu mzima ambaye alikuwa anastahili kufanya maamuzi yake yeye mwenyewe. Alikuwa anadai kwamba hataki tena kupangiwa ni kitu gani cha kufanya. Na ni kweli kabisa, Veronica alikuwa ni binti mkubwa wa miaka 20.